Sawa, tumemalizana kwa Nay wa Mitego bana. Inabidi tuzungumzie issue kuhusiana na Baddest 47 bana. Unajua kuna ngoma fulani inaitwa Tujinafasi, tupeane space kidogo ili maisha fulani yaendelee vizuri, si ndio? So pale kwenye YouTube channel ya Dogo Sillah imepandishwa hiyo video almost kama miaka miwili imeshakwisha kupita, na ile video, I mean official video, ina dakika 2 na sekunde 40, umeona, na ina zaidi ya watazamaji 28,000 mpaka sasa hivi pale. Lakini ukitazama kwenye ile video bana, mwamba wetu Baddest hayupo kabisa. Umeona, na issue kubwa ambayo imezungumziwa bana behind the camera na ndugu zangu hapa Rais Family pamoja na Dogo Sillah mwenyewe ni bana Baddest. Ulipewa mkwanja, lakini kwenye masuala ya video ukaona aso kesi, mimi sitohusika kabisa kuingia, umeona. So tuko naye hapa Dogo Sillah, inabidi atuchane, atuelekeze hizo harakati zilikuwa kuwaje. Upande wa kwanza tuanze kwenye upande wa audio, wewe na Baddest 47 ilikuwaje? Ni mzee hapa ndo alimtafuta Baddest au wewe ulikuwa unatamani tu tangu siku zote bana, mimi nije nifanye siku moja ngoma na Baddest?
Baba ndo alinitafutia Baddest.
No, naomba nijibu swali lake hilo kwanza. Hiyo naomba niulize mimi. Hiyo bana, siku tulikuwa tumeenda hapo hapo kwa Nay wa Mitego. Tumeenda tulikuwa tuna rekodi, nadhani tulikuwa tuna rekodi ngoma, akaja jamaa mmoja anaitwa Abu, wanafahamiana fahamiana. Kwa hiyo akaja akasema, oa nani Baddest ana shida. Umeona eh? Ana shida hapa, kuna jambo lina namna gani? Kwa hiyo kama uko vizuri mfanye naye ngoma kama una chochote hapo. Umeona eh? Kwa hiyo ina maana ile aliitangaza yeye kutokana yeye alikuwa na changamoto yake, alikuwa anahitaji pesa. Mimi nikamwambia basi, kwa sababu Baddest ni msanii mzuri, sio mbaya. Kwa hiyo tukawa tumetoa hiyo pesa, ndo ngoma ikafanyika. Unaweza ukaendelea na Sillah sasa.
Okay, sawa. Kwa hiyo ni pale pale studio tu ndo mlipokutana mkasema bana, inabidi tutishe tu kwa sababu Baddest kidogo naye alikuwa na misha zake ambazo zilikuwa zinahitaji mkwanja, si ndio?
Ndio tulikutania pale pale studio.
Sawa. Kwa hiyo baada ya kukutana pale na Baddest na nini, ngoma mkatisha, mimi natamani nipate kwanza ile kitu ambayo mlikuwa nayo pale studio. Ile love kwamba amekutana na Dogo unafanya naye ngoma na nini, ni mtu ambaye alikuwa anaonesha kabisa anafanya ngoma kwa moyo mmoja.
Yeye nilivyomuona alikuwa anafanya ngoma tu, yani ili mradi kwa sababu alikuwa ana shida tu na hela. Ndio, lakini mimi sikumuona akifanya yani ile, yani kama unafanya mtu yani unapenda kabisa nini nimefanya kwa moyo mmoja. Mimi nilimuona yani anafanya kwa shida na hela.
Okay.
Ndio.
Sasa baada ya hapo ilikaa audio kwa muda gani, then mkasema ngoja tufanye video tumcheki Baddest aje atishe, na mwisho wa siku hakutokea location?
Hapo tulikaa kama siku tatu, tukasema hatutaki kuichelewesha video, tukasema inabidi tushuti. Kwa hiyo tukakubaliana naye video. Baada ya kukubaliana naye video, muda wa kushuti tushachukua madirector, yani tumeshatumia gharama, tumewaita madirector wetu. Tunampigia kile kiasi ambacho tumekubaliana. Tunashangaa na tupandishia tena. Tukamwambia ona tupandishiaje? Huwezi ukapandisha kati tumekubaliana hivi. Kwa sisi tulijipanga vile ambavyo tulivyokubaliana. Kwa sisi tulivyojipanga, unavyotupandishia unatupa wakati mgumu. Kwa hiyo hilo halitowezekana. Bana jamaa kutokea. Kwa hiyo tukaona itatokea hasara kubwa. Kwa hiyo ikabidi tu tuchukue mtu mwingine tofauti na yeye. Lakini ingekuwa nzuri angekuja katika video.
Aha, kwa hiyo kumbe issue inapokuja hapa chanzo cha yeye kutokutokea location, kuna mpunga ambao mlikubaliana nao awali, lakini baada ya hapo yeye akaja akapandisha akasema bwana nataka kiasi kadhaa, ambao alipandisha tofauti na yale makubaliano ya awali, ndio maana yeye hakutokea location.
Alipandisha, na sisi tulivyokuwa tumejiandaa ni kwa ajili ya yale makubaliano ambayo tulikubaliana nayo. Kwa hiyo tulijipanga vile. Kwa alivyopandisha ikashindikana. Ndio.
Hivi mnadhani iliwaharibia kiasi gani baada ya nyie kupanga naye kuja location alafu hakutokea?
Ilituharibia kiasi kikubwa, kwa sababu hata kwa mashabiki walivyoona tu walilalamika, wengine walikuwa wanasema mbona Baddest haonekani, anaonekana mtu mwingine. Kwa hiyo ilitukata kiufupi yani.
Okay.
Ndio.
Wewe kama Dogo Sillah unadhani ukipewa time uongee na Baddest 47 ni kipi kikubwa ambacho utamwambia kuhusiana na kile kitu ambacho alikufanyia?
Mimi nitachomwambia yani alichokifanya sio vizuri, lakini asije kumfanyia mtu mwingine vile amenifanyia mimi, asije kufanya kwa mwingine vile. Ndio, kwa sababu atawapa hasara watu wengi kama atafanya hivyo.
Yaani kwa alichokifanya sio kitu kizuri kabisa yani.
Okay.
Ndio.
Sawa, sio kitu kizuri kabisa kwa wewe Baddest 47 ulichomfanyia dogo yetu hapa. Turudi kwa mzee wetu hapa. Hivi kwa upande wa hii issue, tukiachana sana hizo issue za Nay, si tuje hapa kwa Baddest, ili kukata kiasi gani? Kwa sababu wewe ndo supporter mkubwa wa Dogo Sillah mpaka sasa hivi, sawa? Na kile kipindi umekutana naye, mikwanja yote kulipia kila kitu, wewe ndo unasimamia, alafu mwisho wa siku akutokea wewe kama mzee ambaye una support kipaji cha mtoto wako, ili kukata kiasi gani?
Akunikata ilinikata kwanza. Hata hiyo ngoma kama unavyoona sikuipa nguvu kubwa. Yani sikuipa nguvu kubwa kwa sababu ilikuwa tayari imeshanifanya nikaruzi. Umeona eh? Hata ukiangalia viewers wake ni wadogo, kwa hiyo sikuifanyia promotion ya kutosha. Lakini kinachoniuma zaidi, unajua mimi nitazidi kulia na mashabiki. Mashabiki wengi wakiwa wana mapenzi na mtu hawajali hata haki za watu. Yani unaona haya tunayoongea hapa, tunayoongea hapo, mashabiki wasiokuwa na akili tayari watakomenti vibaya na wataona kama dogo hana nini, hana nidhamu.
Nidhamu.
Lakini hichi tunachokiongelea ni haki ya mtu. Tunaongelea makubaliano. Umeona eh? Tunaongelea makubaliano. Kwa hiyo unataka kuniambia kwa sababu labda yeye anajulikana sana au kawa star sana, yani ana jina kubwa kuliko dogo hapa, si ndio? Kwamba ndo yeye afanye anachoweza, aje atushike makalio, sisi tumetulia tu, tusio huo upuuzi hatufanyi. Hatujali kwamba eti yeye ni maarufu sana, hatujali sijui yeye ni nani, hatujali kama anakunya radi, hatujali chochote. Umeona? Ukizingua usijue awe nani, sijui awe star gani, sijui awe Diamond, sijui awe nani. Ukizingua tunakupa. Kama mtu anatumia akili, ushaona? Kama mtu wewe shabiki, wewe star, kama unatumia akili, hebu rudi nyuma kipindi una haso. Kama wewe shabiki, fikiria pale unapoitafuta pesa yako kwa ugumu, unaitafuta kwa ugumu, alafu baadaye unapeleka ufanye jambo fulani ambalo litakuletea faida. Alafu unapoenda kulifanya, yule mtu ambaye anatakiwa kukamilishia anazingua. Hivi utakuwa katika hali gani? Ndio maana leo sisi tunaongea haya. Sasa nyinyi kama kutukana mtukane, kama kufanyaje mtukane, lakini jamaa alichokifanya sio sahihi na huo ni uyai. Yaani ina maana Baddest ni yai kwa kile alichokifanya, Baddest ni yai. Umeona? Hey.
Tumefika huko tena.
Hey, kwa sababu gani? Makubaliano bana kiasi fulani na nini na nini. Alafu si hatukuwa na shida. Ina maana yeye alikuja na njanja zake bana, sisi tuna hivi na hivi hivi na hivi, kama mnaweza tufanye, tukasema haya. Hatukuwa na wazo hilo, tumefanya. Hawaja kutusumbua kwenye video, hajaonekana kwenye video. Tumekubaliana mnipe kiasi fulani, mimi niingie kwenye nini, tuna shoot na ku rekodi. Tumempatia. Anakuja anageuka dakika za mwisho, si upumbavu. Huo ni ujinga. Kwa hiyo siku zote mtu anayeanza aonekani, ila anayemaliza.
Huyo ndo anaonekana.
Sasa hapa Baba Sillah ndo watamtukana wewe, waache watukane kwa sababu nimeonekana namaliza. Tunayapokea hayo matusi, yaleteni, ila tunaongea kilichopo moyoni. Baadhi ya wasanii hawatutendei haki. Dogo anapambana, dogo tunampambania oya, hatulali. Yaani mimi familia yangu, wake zangu, watoto wangu tunahangaika, jamani tufanye hivi ili dogo tumfikishe mahala, alafu watu wanakuja wanatuchukulia poa. Asa inauma, inauma sana, lakini watu hawajui, wanachukulia poa tu.
Sawa, tumalizie swali la mwisho kwako Raida, mzee wa Dogo Sillah. Hivi tangu kile kipindi kutokea kwa hizo kashikashi za wasanii wakubwa kuwadhurumu haki zenu mpaka sasa hivi, ikitokea mnataka kushirikishana au kwenye collaboration na msanii mkubwa mwingine, ni kwa namna gani mmejiandaa sasa kulinda maslahi yenu binafsi?
Kwanza kabisa sasa hivi tunafanya kwa mkataba. Maanake mwanzo tulikuwa tuna mkataba wa maneno tu. Sasa hivi hatuwezi tukafanya korabo ya maneno tu. Lazima tuingie mezani tuweke makubaliano yote. Kama mtu atazingua basi tunamchukulia hatua za kisheria. Alafu mimi naona wasanii wote tu yani wakubwa ambao tumefanya nao wamejaribu kutuletea kashikashi. Hata Best Nasso mwanzoni, ila Best Nasso ni mtu poa.
Sana na namkubali na nitamkubali zaidi. Best Nasso alileta tu uhuni wa kuchelewesha kufanya kazi, yani kwamba tumemlipa afu akaanza kutupiga chenga.
Lakini alikamilisha.
Tulimlipua kwanza, kwani alikamilisha hivi hivi? Sillah alipanda hewani, wewe mimi nikikukamata bro, yani mimi nitakutia vitasa. Alikuwa na namna gani tu anamfanyia jokes. Nasso akapanda, wewe bana dogo unataka unipige ngumi haya.
Njoo tutishe bana.
Tukafanya njoo bana, tukaenda tukafanya, tumefanya Jela part 1 na part 2. Best Nasso yuko vizuri, yani hamna shida. Lakini wasanii wengi, yani kila msanii mkubwa, ndio maana hata moyo wa kufanya collab na msanii mkubwa sasa hivi unakuwa unakata, wanasumbua bwana, wanasumbua sana. Akikubali akifanya audio video mwanze kuvutana mashati na hapa na hapa bwana, sijui kwa nini yani. Lakini ndio hivyo, tunapambana, tutafanyaje sasa?
Okay, sawa. Mapambano yanaendelea. Mimi nadhani kwa Baddest ameshakwisha kuitazama hii hapa interview, nadhani lazima aje apige simu hata bwana azungumze chochote, the same as Nay wa Mitego pia nadhani anaweza akapiga simu fresh sasa kuwapatia maelekezo kama hapo meneja Frank Bonge ile ngoma ya Dogo Sillah featuring Nay wa Mitego, si ndio? Kwa namna hiyo mimi nadhani toka tumemaliza kwa siku ya leo. So wewe endelea kustay na Kiswahili TV online, A Town City. Sisi ndio siku zote tunapotoka na tunahakikisha tunaripoti kila kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya A Town, unaona. Lakini pia kwa issues zote ambazo zinaendelea, entertainment issues, mambo ya kisiasa, unajua kuna masuala ya makala, stories mbalimbali utazipata hapa hapa. And always huwa wananitaga Mr. Kodi 133 Morning himself mwenyewe kabisa, mvuvi wa burudani. That's why kila kitu ambacho kitaendelea A Town mimi nahakikisha nakivua afu nakisogeza hapo, unaweza kukitazama kwa uzuri kabisa. Hii hapa ni Kiswahili TV. Don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody.